Sasa wameanza kuchanuka, niliwasikiza juzi. Sasa wamewacha mambo ya maandamano, wanaenda wanafanya mkutano, wanaongea maneno, wanaenda nyumbani. Hiyo ni mzuri, we have no problem. Bora mali ya wananchi isiharibike, hatuna shida. Nimeona tena wamechanuka, saa hizi hawasemi ati tuongeze subsidy. So hiyo ni mzuri, so long as they have now understood that subsidy will not help ya kusubsidize mambo ya unga. Wamekubali sasa twende tusaidiane na wakulima. Sasa wanaendelea kuchanuka, waendelee namna hiyo, ndio Kenya iweze kwenda mbele. We have no problem with the opposition, but we want them to be responsible. Ama namna gani? Kwani tuko na shida na watu ya upinzani? Wawache tu fujo, hiyo that's all. Hatutaki vita, hatutaki kuharibu mali ya wananchi, lakini kama wamechanuka, wameelewa ya kwamba hakuna haja ya fujo, hiyo ni mzuri, ndio tuungane tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana ya kwamba 30%, almost 5 billion of the 15 billion seedlings and trees that we want to plant in the Republic of Kenya itakuwa ni fruit trees ama miti ya matunda. Kwa hivyo counties zetu, MDAs, especially regional development authorities kama vile KVDA na zile regional development authorities zingine ambazo zinafanya kazi chini ya Waziri Rebecca Miano, tumekubaliana watakuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba seedlings ya matunda, fruit trees, inapatikana ili wananchi waweze kupanda miti hizo zenye matunda, ili wakati tunafanya greening ya taifa letu la Kenya, vile vile tunashughulikia mambo ya food security ama tuwe na chakula katika taifa letu la Kenya. Watu wengi wanatuuliza ni kwa sababu gani hii mpango ya kupanda miti ni ya muhimu hasa katika wakati huu. Ya kwanza, imebainika wazi ya kwamba hakuna maendeleo yeyote itakayoendelea duniani mahali popote, hata Kenya hii, hakuna vile maendeleo itaendelea mbele bila ya kushughulikia mambo ya mazingira. It is now not possible to contemplate any development that is not ecologically responsible. Kwa sababu tumeona vile maendeleo ya dunia imelete hasara ya mazingira, na leo duniani iko ama dunia yetu, our planet is at the risk of major climatic conditions. Tuko na janga nyingi ambazo zinaletwa na mambo ya maendeleo ambayo iliendeshwa bila ya kushughulikia mambo ya mazingira. Leo duniani tuko na cyclones, tuko na heat waves, tuko na floods, tuko na drought. Kama vile mumesikia, tumekuwa na kiangazi ambayo ilikuwa kali sana kwa miaka 40 iliyopita. Na kwa sababu ya hiyo kiangazi tumekosa chakula, mifugo yetu imekufa, wanyama wetu wamepotea, ile diversity ambayo tuko nayo imepotea, sehemu nyingi imeharibika, maji imekosekana, mifugo yetu ndio ikapata matatizo. Na ndio sababu mambo ya kupanda miti imekuwa ni mstari wa mbele katika sera ya serikali ya Kenya. Nataka niwaulize Wakenya wote, every Kenyan, wherever we are, we must know that for us to have a planet where we can live, where our children are going to live, where the future generations are going to inherit, we must ensure that matters environment are looked after, and our portion is to make sure that we plant trees everywhere, in our homes, in our villages, in our towns, in our cities, and everywhere else. So nawauliza Wakenya wote katika taifa letu la Kenya, hii mpango ya kupanda miti ni mpango maalum ambayo itaokoa taifa letu la Kenya. Katika budget yetu hii tumeweka pesa ambayo itatusaidia kwa mambo ya afya. Tulikubaliana mambo ya afya itakuwa bottom up. Tumekubaliana na counties.
Ya kwamba tutakuwa na community health promoters katika kila kijiji. Na hiyo hawa community health promoters, serikali kuu ya kitaifa na serikali ya kaunti tutaungana ili kuhakikisha kwamba hawa community health promoters kwanza wako na vifaa, ya pili tutakuwa na stipend yao, na ya tatu tumesema kila community health promoter atakuwa anasimamia nyumba, atakuwa anasimamia familia 10, familia 100. Na huyo community health promoter atakuwa anakuja nyumbani, anapima wewe temperature, anapima sukari kama imepanda ama imeshuka, anapima kama uko na homa, alafu anakuambia kama ile condition yako ni ya kwenda hospitali ile ya referral, ama ni kwenda dispensary, ama ni kwenda health center, kwa sababu hakuna haja ya kupeleka ati homa unapeleka referral hospital. Sasa homa si unapatiwa tu Panadol, Piriton hapo mbili, mambo yako inaisha, unazunguka kazi. Ama namna gani? Iko haja ya kwenda kusumbua kupiga laini kwa referral hospital? So our community health promoters watatusaidia kupunguza gharama ya matibabu na msongamano kwa mahospitali yetu kwa kusaidia wananchi, na hata watawasaidia, wewe wacha hii, wewe wacha hii. Unajua kuna watu wengine wanakunywa sukari mingi wanaharibu afya yao. Mwingine anakula nyama mingi anaharibu afya yake. Mwingine anakunywa maziwa kupindukia anaharibu nini yake. Ama namna gani? Waambie mambo ya diet mzuri mzuri namna hiyo. Simuliona hata mimi nilikuwa na kilo mingi zamani, sasa nimeambiwa maneno maneno nikapunguza kula mboga nini nini. Si ndio? Ya mambo ya chakula. Na tumeweka mpango kama serikali. Nyinyi mnajua tumeweka mpango ya mbolea, tumeshughulikia mambo ya mbegu, tumepanga mambo ya ufugaji, tutaleta milk coolers hata za hapa Elgeyo Marakwet karibu 20 zitakuja hapa. Tumefanya mipango nyingi ya mambo ya kilimo na ufugaji, lakini haya mipango yote hayawezi kufaulu kama tutakuwa na kiangazi, kama hatutakuwa na mvua ya kutosha, na mazingira kupanda miti ndio itatupatia hakikisho ya sisi kuwa na mvua katika siku zijazo, tuwe na maji ambayo itatusaidia katika kuzalisha kilimo na kuendesha ufugaji wa mifugo yetu. Vile vile tuko na mpango mkubwa, mumesikia ikisemekana hapa, tumeenda pale kwa damu ambayo tunataka kujenga. Tuko na dams 100 kubwa ambayo tunataka kujenga kama Kenya. Tuko na dams zingine 1,000 ambayo inaitwa micro dams. Tuko na pans, water pans zingine karibu 3,000 ambayo iko katika mipango yetu ya kujenga. Lakini hiyo dams yote, hiyo micro dams ambayo tumepanga na hata water pans ambayo tunataka kujenga, itakuwa ni kazi bure kama hatutakuwa na maji, kama hatutakuwa na mvua. Kwa sababu hiyo, kupanda miti ni muhimu. It is the guarantee that we have that we will continue to have water in our dams, water in our micro dams, and water in our water pans. So it is important. Hiyo mpango yetu ya maji, na wananchi wengi wanatuuliza ya kwamba tunataka maji ya mfereji, tunataka maji ya mifugo, tunataka maji ya irrigation. Hiyo mpango yote pia inategemea mpango yetu ya kupanda miti, ndio tuendelee kuwa na mvua, ndio tuendelee kupata maji, ndio tuendelee na maisha yetu ya kwenda mbele. Pia mambo ya mazingira ni muhimu kwa sababu tunapata pesa ya utalii karibu bilioni 100 kila mwaka. Hawa watalii wanahitaji mazingira mazuri. Ikiharibika mazingira, kama vile mwaka huu tumepoteza wanyama wengi wa pori. Tumejaribu, huyu Deputy President ameweka mpango ambaye tulisema tunataka kusaidia wananchi, lakini ikafika mahali ikawa ni lazima pia tusaidie wanyama wetu wa pori. For the first time We did water tracking for our wildlife. Kumaanisha ya kwamba mambo ya mazingira, mambo ya kuwa na maji ni ya muhimu. Kwa hivyo nawauliza ndugu zangu wa Kenya ya kwamba mambo ya mazingira ni muhimu, kupanda miti is now a necessary imperative if we have to talk about the development of our country. Vile leo tumefika hapa katika sherehe hii maalum ya PS wetu Bwana Kiptoo katika ibada hii ya shukrani, na nimefurahi sana kwamba katika ibada hii tumeunganisha na jambo ya muhimu sana, sio Kenya, duniani kote, mambo ya mazingira. Nataka nimpongeze Kiptoo na watu wa hapa Elgeyo Marakwet na watu wa sehemu hii ya Kaptagat na Kessup kwa sababu ya bidii yenu kwa mambo ya mazingira na kupanda miti. PS Kiptoo ametupatia kielelezo mzuri, na vile alianzisha hii mpango miaka 7 iliyopita. Mnajua leo duniani kote maneno ya mazingira na climate change ndio inazungumziwa kila mahali, na ndio sababu kama serikali na kama Wakenya, ili kuchangia sehemu yetu katika janga hii ya climate change, tumeamua ya kwamba tutatumia rasilimali zetu, tutaweka pesa ya serikali, tutauliza wale ambao ni mashirika ambayo sio ya serikali, na kila Mkenya tujumuike katika kushughulikia mambo ya mazingira katika taifa letu. Na mahali pa kuanzia ni pale kwa kupanda miti. Mumesikia ya kwamba tunataka kupanda miti bilioni 15. Na hiyo bilioni 15 sio serikali itapanda, ni wananchi wa Kenya watapanda hizo miti na kuzikuza. Ile tutafanya kama serikali ni tutasaidiana na private sector. Tumekubaliana na wabunge, tumekubaliana na mashirika, tumekubaliana na watu wa vitengo mbalimbali ya kwamba tutapanda miche ama tutakuwa na seedlings. Idara yetu ya KEFRI tumewapatia mwongozo na tunapanga na wao tuwe na seed stations 18 katika taifa letu la Kenya, na tumepanga vile hizo plantations ambazo tutakuwa nazo zitajengwa na itatupatia miche. Tumeambia watu wetu wanajeshi, tumekubaliana na watu wa magereza, tumekubaliana na NYS, tumekubaliana na KFS, tumekubaliana na KWS na wale wengine wote kwamba itakuwa ni harambee maalum ya kuhakikisha ya kwamba tuko na seedlings, ndio kila Mkenya apate nafasi ya kupanda miti katika sehemu zote za taifa letu la Kenya.